Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa imeisha hivi karibuni na Wekundu wa Msimbazi waliweza kuwa mabingwa mara 4 mfululizo, na kama unakumbuka ubingwa wao walichukua dhidi ya Namungo FC katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa muda huu ni tetesi za usajili na usajili umepamba moto. Tunaona Young Africans wamefanya usajili wa Fiston Mayele, Heritier Makambo, lakini pia kijana mdogo kutoka Biashara United pia amesajiliwa katika klabu ya Young Africans, huku wengine ikisemekana wapo njiani kuweza kutua katika klabu ya Yanga. Sasa usajili mwingine ambao mpaka sasa hivi unatikisa kwa upande wa Tanzania lakini pia kwa upande wa Afrika nzima ni kuhusiana tu na Jose Luis Miquissone. Nikukumbushe tu kuwa Jose Luis Miquissone alikuwa kocha wake Pitso Mane, alikuwa ni kocha wake ambapo aliweza kumfundisha wakati wapo South Africa katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia kuweza kupata nafasi na akaweza kutolewa mkopo katika klabu ya UD Songo ya kule Mozambiki. Na mara ya kwanza Luis Jose Miquissone alionekana katika uwanja Mkapa katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo aliweza kufunga goli kwa njia ya faulo, na ndiyo hapo Jose Luis Miquissone jina lake liliweza kupamba katika magazeti lakini pia katika usajili, na hatimaye Simba wakaweza kumshusha. Na Senzo ambaye alikuwa CEO wa zamani wa klabu ya Simba, yeye mwenyewe ndo alienda kumsajili kule kwa Madiba. Sasa taarifa ambayo inahusisha klabu ya Ahly ni kuhusiana na Simba zimefikiana makubaliano ya uhamisho wa Luis Jose Miquissone raia Mozambiki, na Miquissone mwenye umri wa miaka 26 ameigharimu Ahly bilioni 2 kujiunga na klabu hiyo. Mara ya kwanza ofa ilipelekwa, lakini Simba wakaikataa kutokana na dau lilikuwa dogo. Wakawaambia Ahly, kama mnamtaka Jose Miquissone leteni bilioni 2, na inasemekana Ahly wamefikia makubaliano na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao Luis Jose Miquissone tusimuone katika ligi kuu soka Tanzania bara au katika viwanja vya Tanzania, na inawezekana tukamwona akiwa na jezi nyekundu ya Uarabuni. Sasa bado hatujajua nini kitatokea, lakini dau limefikia makubaliano na Wekundu wa Msimbazi Simba wamechukua. Tatizo sio kufikia makubaliano, tatizo ni kumuuza. Inaweza ikawa Simba watabadili gia baadaye au wataweza kumuuza. Ngoja tusubiri na tutaendelea kukujuza kupitia Harakati za Bongo. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata info zote za michezo. Jina langu naitwa Amani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Asante.
Mbili kwenye klabu ya Simba, imebaki moja.
Eh. Eh.
Huyu mmoja aje kuziba nafasi ya Miquissone.
Eh.
Ya Miquissone.
Na si bwana mdogo Banda.
Kuna uwezekano mkubwa wa Miquissone kwenda Al Ahly.
Ne. Eh.
Na lile dau waliotaja wao sio lile, nakupa chukua za ndani.
Hebu lete, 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 lete.
Kwamba linazidi.
Lete.
Sio 900,000.
Eh?
Ni dola milioni 2.
Sio dola 900,000. Kwa hiyo sio dola 900,000.
Sio dola 800,000 wala 900,000. Nakupa hizi za ndani na hizi habari nimezitoa Egypt.
Eh.
Egypt nimezitoa hizi habari.
Egypt.
Ni dola milioni 2. Isipokuwa kuna mambo ya wanaita mchezesho.
Eh. Eh.
Sio ya kuiba, hapana.
Ah ah.
Kuna vitu vingi nitakuelezea hapa tukaa pembeni kwa nini imekuwa hivi wanaandika dola 900 lakini ni dola.
Eh. Tuwashukuru.
Na hapo hapo pia Al Ahly wametoa nusu ya uwekezaji wa matajiri wa Kitanzania,
Eh. Eh. Mm.
takriban kama milioni
Mm.
no. Yes, bilioni 10 za Kitanzania wanataka kumchukua striker wa Brighton Tau yule.
Mm. Mm.
Percy Tau.
Na tayari wapo kwenye makubaliano wakabeba, wametoa nusu ya uwekezaji.
Mm. Nusu ya uwekezaji.
Naam, Al Ahly.
Nusu ya uwekezaji. Wale wametoa mzigo wa kutosha wale.
Kwa hiyo ufahamu vizuri. Dola milioni ngapi?
2.
Milioni 2.
2. Ila 9 8 kuna mambo tu hapa ya kitaalamu.
Eh.
Ukikaa utaniambia 9 hii au 8 hii wao wameipata wapi?
Eh.
Nitakupa, nitakufafanulia vizuri hapa. Naogopa sababu unajua mimi bado mdogo na
Mm.
Na wewe Lofa unaweza
ulinzi,
Eh.
katoka hapo akachukuliwa.
na mimi roho bwana. Sina, nahitaji ulinzi bwana.
Betri ni?
Kwa hiyo imebaki nafasi moja.
Eh.
Hiyo moja iliyobaki ni ya Chikwende, nakupa hii.
Eh.
Huenda akapelekwa kwa mkopo kule walipomtoa
Alipotoka Platinum.
Ah, anaweza akatupwa kwa mkopo huko.
Platinum, yes. Sasa hii moja nasikia leo anaweza akatua mtu.
Eh, tumeambiwa hapa.
Hapa wamefanyia change code anaita.
Mm.
Kwamba huyu kampikumuzia huku Na huyu mwingine akampikumuzia huku.
Mm.
Hapa inawezekana leo ikawa hivyo. Leo hii.
Okay, leo hapa.
Kwanza hii leo tuhesabu hapa.
Mpaka Jumapili.
Leo Jumaa, afu Jumamosi, afu na kuna Jumapili. Hapa tuangalie hapa katikati hapa. Kuna mabalaa atafanyika hapa. Watu wamepindua na meza kaka.
Betri ni
Powerlast chloride kaka.
Chloride Powerlast.
Hatari hao watu hao.
Hakikisha unatumia betri hizi katika gari yako ili uondokane na ile adha ya wakati fulani basi gari imezimika barabarani, kuna foleni, unazuia, anza kupiga mahoni, mara inakuja ile breakdown inakuja kukuvuta.
Yes. Ndio. Na kwa nini uishi kwa mashaka bwana?
Sports Arena.